Mauaji ya Christmas. UN yasema kimya cha dunia ni mwanga wa kijani kwa mauaji ya kimbari ya Israeli ukanda wa Gaza. Ripota maalum wa Umoja Mataifa kuhusu Palestina inayokaliwa kwa mabavu amesema kimya cha jamii ya kimataifa kuhusu jinai za Israeli dhidi ya Palestina kinaruhusu utawala ghasibu wa Israeli kufanya mauaji ya kimbari huko Gaza, na kufananisha hali ya ukanda huo unaozingirwa na mauaji ya kimbari yaliyofanyika katika maeneo mengine ya dunia kama vile Srebrenica na Rwanda. Francesca Albanese ameandika kwenye mtandao wa kijamii wa X kwamba mauaji ya Gaza hayatofautiani na mauaji mengine ya raia. Ukiangalia kwa karibu, mauaji ya kimbari ni mchakato, sio kitendo kimoja, ni lazima yazuiwe. Lakini Gaza kama ilivyokuwa Srebrenica na Rwanda, ulimwengu unaruhusu yatokee. Mauaji ya kimbari ya Srebrenica yalitekelezwa mwezi Julai mwaka 1995 wakati Waislamu wa Bosnia zaidi ya 8,000 walipouliwa ndani na karibu na mji wa Srebrenica wakati wa vita vya Bosnia, katika hali ambayo mauaji ya kimbari ya Rwanda yalijiri mwaka 1994 wakati watu karibu milioni 1 walipouawa kwa umati. Albanese amebainisha haya kama radiamali yake kwa ujumbe uliojumuisha taarifa ya vyombo vya habari vya Umoja Mataifa kuhusu mauaji yaliyo kinyume cha sheria yanayotekelezwa na Israeli huko Gaza, ambayo yanaashiria uwezekano wa kutekelezwa jinai za kivita. Taarifa ya vyombo vya habari vya Marekani ilikuwa ikiashiria tukio lililojiri tarehe 19 mwezi huu wakati wanajeshi wa Israeli waliposhambulia jengo moja katika kitongoji cha Al-Remal katika mji wa Gaza, ambako familia tatu ndugu zilizokuwa zikiishi hapo. Wanajeshi wa utawala wa Kizayuni waliwaua kwa umati kwa kuwapiga risasi wanaume 11 mbele ya familia zao, na kisha wakawaweka wanawake na watoto wote katika chumba kimoja na kuwarushia guruneti. Ripota maalum wa Umoja Mataifa kuhusu Palestina ameeleza hayo siku moja baada ya utawala wa Kizayuni kushambulia kambi ya wakimbizi ya Al-Maghazi inayopatikana katikati mwa ukanda wa Gaza na kuwa shahidi makumi ya Wapalestina katika sikukuu ya Christmas. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Sasa tutizame ujumbe wa kuendelea maandamano ya wananchi wa Uturuki dhidi ya Israeli. Licha ya siasa za kinduma kuwili za serikali ya Recep Tayyip Erdogan wa Uturuki kuhusu masuala ya Palestina, wananchi wa nchi hiyo bado wanaendelea na maandamano yao ya kihamasa dhidi ya Israeli. Kuhusiana na jambo hilo, wananchi wa Uturuki walifanya maandamano makubwa karibuni mjini Ankara, ikiwa ni katika kulaani mauaji ya kimbari huko Palestina, mashambulizi ya mara kwa mara ya utawala wa kibaguzi wa Israeli dhidi ya raia wa Gaza, na pia kuunga mkono taifa la Palestina. Maandamano hayo ambayo yaliandaliwa na mashirika yasiyo ya kiserikali huko Ankara yalianzia katika kituo cha metro cha Ataturk na kumalizika kwa taarifa ya pamoja ya kutetea Gaza katika uwanja wa Anadolu. Washiriki wa maandamano makubwa ya Gaza katika mji mkuu wa Uturuki kwanza walitoa heshima zao kwa waandishi wa habari, ambapo waliuawa shahidi katika mashambulizi ya utawala wa kibaguzi wa Israeli huko Gaza. Tokea tarehe 7 Novemba hadi sasa zaidi ya Wapalestina 20,500 wameuawa shahidi katika ukanda wa Gaza. Takwimu za mauaji ya kimbari na ya kizazi dhidi ya wananchi madhulumu wa Palestina zinaonyesha kiwango cha jinai zinazotekelezwa na utawala katili wa Kizayuni huko Gaza. Katika hali hiyo, ni wazi kuwa nchi nyingine duniani ikiwemo Marekani na waitifaki wake bado zinaendeleza uungaji mkono wao kwa jinai hizo za Israeli huko Gaza. Msimamo wa sasa wa serikali za Magharibi kuhusiana na matukio ya Gaza si tu kwamba hauendani na siasa zao za kuunga mkono haki za binadamu, bali pia unahimiza kuendelea jinai na uhalifu wa utawala huo ghasibu katika eneo la Gaza. Kuhusiana na jambo hilo, misimamo ya wanasiasa wa Uturuki haiendi sambamba na ya wananchi wa nchi hiyo. Hata wachambuzi wa Kituruki pia wamechukua misimamo mizuri na iliyo dhidi ya jinai za Israeli huko Gaza. Licha ya wachambuzi wa kisiasa wa Uturuki kukosoa jinai za utawala wa Kizayuni, serikali ya Recep Tayyip Erdogan inafuatilia masuala kama vile mazungumzo na jitihada za kutangaza usitishwaji vita kati ya Palestina na Israeli. Serikali ya Erdogan hata imejiepusha kumfukuza balozi wa Israeli mjini Ankara. Kuhusiana na hilo, Hamad Tashgetiren, mmoja wa wachambuzi mashuhuri wa Uturuki kuhusu masuala ya kisiasa na usalama, hivi karibuni aliandika katika uchambuzi wake kuhusu mtazamo wa Magharibi kuhusu matukio ya Gaza kama ifuatavyo: Mashambulizi ya kinyama dhidi ya Gaza bado yanaendelea, Idadi ya wakimbizi inazidi kuongezeka kila siku. Kunashuhudiwa kila siku kuendelea kuuawa raia wasio na hatia, hasa watoto na wanawake. Pamoja na hayo, serikali za magharibi zimeendelea kuunga mkono jinai za Israeli huko Gaza. Mchambuzi huyo maarufu wa Kituruki pia amepinga uhusiano wa Ankara na Washington na kuandika, Uturuki inatoa kipaumbele kwa uhusiano wake na nchi za magharibi. Uturuki ni nchi ya pili yenye nguvu ya kijeshi katika muungano wa ulinzi wa magharibi. Inashangaza kwamba Joe Biden hakutani na Recep Tayyip Erdogan. Rais huyo wa Marekani ametoka maelfu ya kilomita na kumkumbatia waziri mkuu wa Israeli, lakini hayuko tayari kukutana na rais wa Uturuki. Ukweli huu unaonyesha kuwa hata katika hali ya mgogoro, Marekani imeitenga serikali ya Uturuki kati ya washiriki wake na hivyo kushindwa katika mtihani wa Gaza. Katika hali hiyo ya kuchanganyikiwa serikali za magharibi, walimwengu na hata raia wa nchi za magharibi zenyewe wamejitokeza kwa wingi na kushinda mtihani huo mkubwa wa Mwenyezi Mungu. Radiamali mbalimbali, kujiuzulu na upinzani bado unaendelea katika nchi za magharibi, na maandamano ya kufungamana na wananchi wa Gaza huko New York na Washington yana umuhimu mkubwa na yanaonyesha kuwa wananchi wa magharibi, tofauti na serikali zao, hawako tayari kuhusishwa na jinai za Israeli huko Gaza. Makumi ya wasanii wa filamu nchini Marekani, yani Hollywood, katika barua ya pamoja kwa Rais Joe Biden wamemtaka au lazimishe utawala wa Israeli ufikie makubaliano ya kusitisha mapigano na harakati ya Hamas. Mashirika wanaharakati wa haki za binadamu wa Marekani pia yamemtaja Benjamin Netanyahu kuwa muhusika na mtendaji jinai za kivita katika ukanda wa Gaza, na wamejitahidi kumshtaki katika mahakama ya kimataifa ya jinai. Kwa upande mwingine, serikali za Ulaya zinaunga mkono kikamilifu jinai na mauaji halaiki ya Israeli katika ukanda wa Gaza. Hatua ya serikali ya Ujerumani kuhusiana na Bi Adania Shibli, mwandishi wa Palestina, na za serikali ya Uswizi za kufuta tamasha la mcheza muziki maarufu wa Kituruki Fazil Say kwa sababu ya kukosoa jinai za Israeli na kutonyamaza kuhusu mauaji halaiki yanayofanywa na utawala huo huko Gaza ni mfano mdogo tu wa sera za serikali za magharibi kuhusu jinai za Israeli dhidi ya wakazi wa Gaza. Wakati huo huo, uungaji mkono wa mara kwa mara wa Waturuki kwa wananchi wa Gaza pia umefichua ukweli wa kugongana misimamo ya serikali ya Uturuki na wananchi wa nchi hiyo, ambapo wananchi waliomchagua karibuni Recep Tayyip Erdogan katika uchaguzi wa rais wana misimamo inayokinzana na serikali kuu ya Ankara, na bila shaka maamuzi yao yana umuhimu mkubwa kuliko siasa za viongozi wanaotawala nchini humo. Kwa kutilia maanani jinai zinazoendelea kila siku za Israeli katika ukanda wa Gaza, hapana shaka kuwa maandamano ya mataifa ya Kiislamu wakiwemo wananchi Waislamu wa Uturuki dhidi ya jinai za Israeli katika ardhi za Palestina zinazokaliwa kwa mabavu yataendelea kushuhudiwa katika siku zijazo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Papa Francis ametaka kusitishwa vita ukanda wa Gaza. Kiongozi wa Wakristo wa Katoliki duniani siku ya Jumatatu alitoa hotuba katika sikukuu ya Christmas kwa mnasaba wa kuzaliwa Nabii Isa Masihi na kutaka kusitishwa vita ukanda wa Gaza. Papa Francis, kiongozi wa kanisa Katoliki duniani, Jumatatu jioni alisoma ujumbe wake huo mbele ya maelfu ya waumini wa Kikristo wa Katoliki waliokuwa wamekusanyika katika maidani ya St. Peter huko Vatican, Italia, na kutoa wito wa kusitishwa vita katika ukanda wa Gaza na kupatia ufumbuzi hali ngumu wanayopitia Wapalestina wa eneo hilo kupitia kufunguliwa njia za kufikisha huko misaada zaidi ya kibinadamu. Umoja wa Mataifa hivi karibuni ulitangaza kuwa hali ya kibinadamu huko ukanda wa Gaza ni mbaya sana baada ya kupita karibu miezi mitatu tangu kuanza mashambulizi ya utawala wa Kizayuni katika ukanda huo, na kusema hadi sasa asilimia 85 ya wakazi wa Gaza wamekuwa wakimbizi. Utawala wa Kizayuni umeanzisha mauaji makubwa ya kikatili huko ukanda wa Gaza na katika eneo la Ukingo wa Magharibi dhidi ya raia wasio na ulinzi na madhulumu wa Palestina tangu Oktoba 7 mwaka huu kwa uungaji mkono na himaya ya pande zote ya nchi za Magharibi zikiongozwa na Marekani. Wapalestina 20,424, wengi wakiwa ni wanawake na watoto, wameuawa shahidi na wengine 54,036 kujeruhiwa tangu utawala wa Israeli uanzishe mashambulizi ya kikatili huko Gaza. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.